Simama, njoo tena. Hapa bado haijatosha, mpaka itoshe. Hapa bado hakijaeleweka.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini jini mtoto kutoka sayari ya mbali. Hey!
Bingai, sikiliza nikwambie. Ninachohitaji kwa muda huu, uende ukawatoe watoto wangu nyumbani kwa 14 nje ya fence.
Mimi
Sitaki kubishana na wewe. Ninachohitaji kwa sasa ni kuwatoa tu watoto wangu nje ya fence. La sivyo nitakufanyia kitu kibaya.
Mtoto jini, mtoto jini, jini jini, kutoka sayari ya mbali. Mtoto jini.
Usikimbie. Usikimbie. Usinikimbie.
Wewe kwa akili yako unaona mimi nakukimbia? Mimi sikukimbii wewe.
Nisikize 14. Swala ni moja tu. Ninachotaka uwatoe watoto wangu kwenye uzio wako. Basi.
Sasa wewe kama unaona watoto wako wale pale, kwa nini usiingie tu kawachukua watoto wako mpaka mimi niwatoe? Ndio nini?
Nisikize 14. Pale kwako kuna mauzauza, ndio maana mimi nashindwa kuingia.
Kwa ninachokijua mimi pale nyumbani kwangu, mtu yoyote ambaye ni kigagura, mwanga, jini la kichawi, mshirikina, pale nyumbani kwangu hawezi kuingia kutokana na zindiko niloweka nyumbani kwangu. Maadamu tu wewe unashindwa kuingia pale nyumbani kwangu, maana yake wewe sio mtu mzuri. Alafu wewe hapo kwa sasa nimesha kujua wewe kwangu ni adui, sio mtu mzuri. Wale watoto wako sijatoka huko mimi nilipotoka nikaenda nikawachukua na kuwaleta nyumbani kwangu. Wao ndo wanakuja nyumbani kwangu. Kwa maana hiyo mimi sina ushirika wowote na wewe wala hao watoto wako.
Nisikilize 14. Yaani swala ni hilo hilo moja tu. Yaani utakapoacha kuwatoa watoto pale kwako, kuwaenekea tu pale nje.
Mimi huwa sitishwi. Sitishwi na jinsi nimeshakujua. Wewe unifanyi kitu. Wewe ni mweupe japokuwa umevaa nguo nyeusi. Kwangu wewe ni hamna. Na sijui ni kitu gani ulichowafanya watoto wako mpaka wanakukataa. Manake ni kwamba wewe una mambo ya ajabu, una mambo ya kishirikina. Temana na mimi.
watoto, tumsifu Yesu Kristo. Watoto,
Kulikoni mama mchungaji?
yaani mimi nimewafuata hawa watoto, nimemwambia yote Baba paroko. Kwa hiyo ameniambia wafuate hao watoto niwapeleke kanisani wakapate maombezi.
Sikiliza nikwambie. Mimi sadaka yangu ndogo kama ulivyozungumza. Nimeshakuelewa sana kwamba mimi sadaka kubwa sina, sadaka yangu ndogo. Kilichokuleta mpaka hapa nini? Alafu bila taarifa wewe ni nani?
Wewe si umesema huwataki hao watoto au sio wewe? Kama huwataki, kuna watu ambao wanawataka kanisani wapate maombezi ya watoto. Si umesema wana mauzauza? Sasa mauzauza leo yataenda kuisha kanisani. Ndio maana nimewafuata. Nimewakuta hapa kama ulivyonihadisia, nimewakuta, nataka niwachukue niwapeleke kanisani kwenye maombi.
Paroko ni nani? Paroko ni nani? Paroko unajua na wewe na huyo paroko wako. Mimi paroko simjui. Umenielewa eh? Kwa hiyo wewe nakushangaa hapa unakuja tena bila taarifa kwenye majumba ya watu unaingia ingia tu ovyo ovyo. Umetumwa? Nakwambia hivi, ondoka toka kwenye nyumba yangu. Sina sadaka kama ulivyoniambia, sina sadaka kubwa ya kukupa wewe kuja kuniombea. Umenielewa eh? Naomba toka kwenye nyumba yangu. Toka kwenye nyumba yangu.
Leo unaniona sifai. Sasa nakwambia, yani usije tena kutaka maombi kwangu.
Nani atake maombi kwako?
Yani mwanzo mwisho, usije tena.
Nani akufuate wewe? Mtu unalilia sadaka hii, sadaka ndogo, sadaka ndogo. Mwangalie kwanza. Oh, mimi mama mchungaji, baba mchungaji, mwisho wa siku nyinyi ndio mnakuwa wanga wakubwa nyinyi.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, roho inapita, jini mtoto. Lango unatetemeka kidogo, kama mtu anagonga kwa mbali, macho yanaona kivuli, lakini moyo haukimbii.
Youth boy,
Mimi ndo Yusboy.
hizo nguvu umetoa wapi wewe?
Mimi kila siku nakwambia hizi nguvu ni za kwangu, lakini wewe hapo unajifanya kiburi.
Hizo nguvu zinaonekana kama za watoto wa mabosi zangu.
Wewe unajitia kiburi sana. Sasa leo nataka nikuonyeshe hizi nguvu za mabosi zako au za kwangu. Hizi nguvu ni za kwangu zenyewe.
Nataka uniambie hizo nguvu umetoa wapi?
Mimi ndo Yusboy, mzee wa power, common sense. Pale siku ile mjomba wangu kapa pale, mimi hapa nimesimama zangu hadi nimejisokea zangu mwenyewe. Mjomba kakasirika, kanisimanga, lakini wapo pale umesimama. Usicheze na akili zangu, nitakufanya kitu ambayo sio. We pita hivi ulipoelekea, mimi nipite hivi. Mimi ndo Yusboy, nitakupiga kombola uende Uganda huko. Wewe leo nakukomesha vizuri. Yaani akili zangu zenyewe zimelala hapa. Sasa shika kidogo. Shoti moja tu ya mtata hapa katikati hapa uwanja hii. Ah, njoo. Basi ulijifanya mjanja wewe. Simama, njoo tena. Hapa bado haijatosha. Mpaka itoshe. Hapa bado hakijaeleweka. Mpaka kieleweke. Njoo. Njoo tena. Njoo tena.
Vingai, nilikuagiza unifuatie watoto wangu, ilikuwaje ukaenda jumla?
Ha? Wewe ndio mama wa watoto mwenye uchungu miezi 9 tumboni. Wewe ulishindwa nini kwenda kuwatoa pale? Hombe alitokea na mimi nikashindwa kuwachukua wale watoto.
Kwa hiyo Hombe alipotokea, wewe ulishindwa kuwachukua watoto na kuwatoa nje.
Dada, nitawachukuaje hao watoto? Nikishtakiwa? Hiyo kazi uifanye mwenyewe, mimi siwezi.
Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto. Oh, jini mtoto, jini mtoto, jini, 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 jini. Jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto, jini mtoto. Roho inapita. Jini mtoto.